Rais Vladimir Putin wa Urusi ni mwenyeji wa mkutano wa siku 2 wa kilele wa jumuiya ya BRICS unaofanyika mjini Kazan kuanzia leo na ambao unahudhuriwa na viongozi wakuu wa mataifa 24 duniani, ukiwa mkubwa kabisa katika historia ya miaka 16 ya jumuiya hiyo ambayo inaangaliwa kama mbadala wa mfumo wa kimataifa uliohodhiwa na mataifa ya magharibi yanayoongozwa na Marekani. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao hadi sasa wameshawasili mjini Kazan kuhudhuria mkutano huo wa kilele ni Rais Xi Jinping wa China, Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Mbali ya viongozi wakuu 24 wa nchi, kuna pia wawakilishi wa mataifa mengine nane, mengi yao yakiwa yameonyesha nia kujiunga na jumuiya hiyo katika siku zijazo. Jumuiya hiyo ambayo wanachama wake waanzilishi ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, kwa sasa imewakaribisha Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Ethiopia na Iran. Saudi Arabia ambayo ilialikwa kwa mwanachama kamili hadi sasa haijafahamika msimamo wake, huku Argentina ikiamua kujiondoa. Urusi ambayo kwa sasa ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ilitangaza kuwa Saudi Arabia ingelikubaliwa kuwa mwanachama mwanzoni mwa mwaka huu, lakini hakuja kuwa na uthibitisho kutoka Riyadh ambayo kwenye mkutano huu unaoanza leo inawakilishwa na waziri wake wa mambo ya kigeni. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema nafasi ya Saudi Arabia itawekwa wazi kwenye mkutano huo unaoendelea hadi hapo kesho. Uturuki kwa sasa inashiriki kama mgeni mwalikwa, lakini wengi wanakisia kwamba Rais Erdogan ameshaamua sasa kuiunga nchi yake kwenye jumuiya hiyo inayokuja juu kwa kasi na ambayo uzalishaji wake wa bidhaa ni mkubwa zaidi kuliko wa kundi la mataifa yaitwayo G7. Akizungumza kuelekea mkutano huu wa leo, Rais Putin amesema kwamba lengo kuu la mazungumzo ya sasa ni kupigia debe ushirikiano wa kifedha na kuanzisha mfumo mbadala wa utumaji fedha kimataifa ujulikanao kama SWIFT, ambao miamala yake ya kimataifa hudhibitiwa na mataifa ya magharibi na mashirika yao. Benki nyingi za Urusi ziliondolewa kwenye mfumo huu baada ya uvamizi wa Moscow dhidi ya Ukraine mwezi Februari mwaka 2022. Kufuatia hatua hiyo, mataifa ya BRICS yameweka kwenye ajenda yao ya mkutano huu suala la kuanzisha benki ya pamoja. Marekani na washirika wake wametupilia mbali wazo kwamba BRICS inaweza kuja kuwa mbadala ama mshindani mkuu kwenye siasa za kilimwengu, lakini imeonyesha wasiwasi mkubwa kwamba Moscow inatanua misuli yake kidiplomasia wakati mzozo na Ukraine ukiendelea. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanasema kwa kulikusanya kundi la BRICS mjini Kazan, Kremlin inakusudia kuonyesha sio tu kwamba Urusi haijatengwa na ulimwengu, bali pia kwamba ina washirika na marafiki kote duniani na kwamba dunia yenye vyanzo vingi vya nguvu ni jambo linalowezekana.
Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili nchini Israel kuendeleza hatua zaidi za kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Vilevile jeshi la Israel limesema katika mashambulizi yake ya usiku kucha limeshambulia kambi ya wanamaji ya Hezbollah mjini Beirut, na Iran imesema majirani zake hawataruhusu matumizi ya ardhi au anga zao kufanya mashambulizi dhidi ya nchi hiyo. Mengi zaidi anaelezea Zainab Aziz.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anafanya ziara nchini Israel siku chache baada ya vikosi vya Israel kumuua kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. Ziara ya Blinken ya kikanda inafanyika wiki 2 kabla ya uchaguzi wa Marekani. Hii leo Blinken atakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na kesho Jumatano ataelekea Jordan ambako anatarajiwa kwenda kujadili kuhusu misaada ya kibinadamu kwa ukanda wa Gaza. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu aliye kwenye safari hiyo ya Blinken. Nchi nyingine ambazo Blinken huenda akazijumuisha kwenye ziara yake ya Mashariki ya Kati ni Saudi Arabia, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu. Hii ni ziara ya 11 ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken katika eneo la Mashariki ya Kati tangu vita vya Gaza vilipozuka mwaka jana, na wakati huo huo Israel inapozidisha mashambulizi yake dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Jeshi la Israel limesema limevishambulia vituo kadhaa vya kuhifadhia silaha vya Hezbollah pamoja na kamandi ya kundi hilo usiku kucha. Jeshi la Israel limesema pia kambi muhimu ya wanamaji inayotumiwa na Hezbollah imeshambuliwa katika mji wa Beirut.
Na msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghai amesema wakati Israel inafikiria kulipiza kisasi shambulio la makombora la Iran la Oktoba 1 dhidi ya Israel, nchi jirani zake hazitaruhusu ardhi zao kutumika kwa mashambulio dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu.
بلوغ همه ما، همه کشورهای منطقه.
Tuna furaha kwamba sisi na nchi zote za eneo hili tumefikia kiwango hiki kikubwa cha ukomavu na tunakubaliana na mawazo kwamba kulinda amani katika eneo hili ni jukumu letu la pamoja.
صلح و امنیت منطقه وظیفه همه ماست.
Iran katika siku za hivi karibuni imeongeza juhudi za kidiplomasia kushinikiza kusitishwa kwa mapigano huko Lebanon na Gaza na pia kutafuta njia za kuzuia mizozo.
Tuangazie mzozo mwingine hapa. Wapiganaji wa kundi la RSF la Sudan wamesema wameidungua ndege ya mizigo magharibi mwa Darfur. Kufuatia taarifa hiyo, ubalozi wa Urusi umearifu kuwa unachunguza tukio hilo, kukiwa na madai kwamba raia wa Urusi walikuwemo ndani ya ndege hiyo. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Video ya simu imeonyesha kile kilichoonekana kuwa eneo lenye mabaki ya ndege kukiwa na wapiganaji wa kundi la RSF wakionyesha nyaraka zinazofanana na vitambulisho kutoka eneo la ajali. Nyaraka zilizoonekana kwenye video hiyo zinaashiria kuwa ndege hiyo ina uhusiano na shirika la ndege lililokuwa likihusishwa na juhudi za Umoja wa Falme za Kiarabu za kulipa silaha kundi la RSF, tuhuma ambazo Umoja wa Falme za Kiarabu umekanusha. Nyaraka hizo ni pamoja na pasi ya kusafiria ya Urusi na kitambulisho kinachohusishwa na kampuni yenye makao yake Umoja wa Falme za Kiarabu. Sehemu ya video imewaonyesha wapiganaji wa kundi hilo wakisema kuwa wameidungua ndege hiyo kwa kutumia kombora. Kadi ya mwongozo wa usalama inayodaiwa ilikuwa ndani ya chombo hicho imeonyesha ndege iliyoangushwa kuwa ni Ilyushin chapa 1176, mali ya kampuni ya New Way Cargo ya Kyrgyzstan. Katika taarifa yake iliyotolewa Jumatatu kupitia mitandao ya kijamii, RSF limesema liliiangusha ndege ya kivita ya kigeni ambayo ilikuwa ikisaidia jeshi la Sudan. Bila ya ushahidi, kundi hilo limeeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa ikiwaangushia mabomu raia. Limeongeza kwamba mamluki wote wa kigeni waliokuwa kwenye ndege hiyo walikufa katika operesheni hiyo. Ujumbe kutoka ubalozi wa Urusi umethibitisha kuwa unaendesha uchunguzi kuhusu ajali hiyo iliyotokea Malha, kaskazini mwa Darfur, karibu na mpaka wa Sudan na Chad. Ujumbe huo umesema huenda raia wa Urusi walikuwemo kwenye ndege iliyodunguliwa. Shirika la kufuatilia mizozo linalofadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, Conflict Observatory, katika ripoti yake ya mwezi wa 10 ilizihusisha ndege za Ilyushin 1176 na kuipa silaha RSF. Ilisema kuwa shirika hilo la ndege liliratibu upelekaji wa silaha za Umoja wa Falme za Kiarabu kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Idriss Déby huko Amdjarass nchini Chad. Hata hivyo, umoja huo wenyewe umesema ndege hizo zimekuwa zikitumika kusaidia hospitali za eneo hilo. Amdjarass ni mji ulio karibu na Malha katika eneo la mpaka, mahali kunaporipotiwa kuwa ndege hiyo ilidunguliwa.